Iko wapi?
Basi rekodi.
Yaani shemu kweli kweli shemu kabisa kashindwa kubonyeza aka kadude aka, umeona aka? Aka ndo unabonyeza tu pap hapa namba zingeanza kusoma. Kweli sisi kwa ulikuwa unatuangalia tu.
Na kama nimerekodi.
Umerekodi wapi bwana? Umeona pana kitu hapa, pana kitu. Ushanikera kwanza.
Sasa.
Kumbe mapenzi hayana mwenyewe, unayempenda sio.
Dirisha hapa, dirisha tayari.
Kumbe mapenzi hayana mwenyewe, kila mtu anaumizwa. Mapenzi, mapenzi yanaumiza, mapenzi yamenifika mwenzenu, sidhani nayempenda najua.
Za asubuhi.
Salama. Kwema kaka?
Kwema, umeamkaje?
Namshukuru Mungu. Shikamoo.
Marahaba. Mimi nawe kazini.
Kama kawaida yako.
Yeah.
Basi sawa, si tupo.
Bye salama.
Haya. Kaka Malaki? Samahani. Kuna jambo nimesahau. Nilikuwa nakuomba mara moja. Kaka Malaki. Samahani kaka. Vipi? Shem bado kalala?
Yeah. Shemeji yako bado kalala. Na kwa sababu nilikuwa na haraka sana, nikaona haina haja kumwamsha.
Ah, okay. Samahani kama nitakuwa nakuvurugia ratiba. Lakini pia nisamehe kama nitakuwa navuka mipaka yako. Vipi lakini swala shemeji na Steve umelikalia kimya na muda unazidi kwenda. Wewe mwenyewe unafahamu kadri muda unavyozidi kwenda inaweza kuleta matokeo mabaya baina ya shemeji na Steve.
Ni haki unachokizungumza mdogo wangu. Lakini hili swala halihitaji kukurupuka. Nakumbuka mara ya kwanza mimi kupata hii taarifa, nilisikia maumivu makubwa sana, nilihisi kama moyo wangu unataka kupasuka. Kwa hiyo ninachokifanya hapa, nataka nichukue maamuzi ya kiutu uzima. Bado nalifanyia kazi.
Kama Laki, uchunguzi gani ambao unataka ufuatilie? Shemu amekupa kila detail zote kwamba bwana, mimi huyu mtu ananitaka kimapenzi, lakini mpaka sasa hivi bado unaendelea kukaa kimya tu, unaendelea kulifumbia macho. Kadri anavyoendelea kumsumbua hivi, hatujui mbeleni nini kinaweza kikatokea. Hebu naomba ikiwezekana mscratch Steve, mwambie achane na wewe, asifuatie kwenye maisha yako, huyu ni mkeo.
Ni kwa unachokizungumza. Lakini kama jinsi ambavyo nilivyokuambia, nahitaji nifanye maamuzi ambayo yalikuwa ni ya busara. Kwa sababu hata Steve mwenyewe tangu nimepata taarifa mimi sijui kuonana naye. Na hata sijui nikionana naye ni maamuzi gani ambayo nitakayoyachukua. Kwa lazima niangalie maamuzi ambayo atakuwa ni hekima kwangu, ambayo atakuwa nilinda mimi pamoja na familia yangu. Lakini nikuondoe hofu mdogo wangu. Ili swala liko chini ya uwezo wangu. Naweza nikafanya lolote kwa muda ambao nautaka mimi. Hivyo sio na wasiwasi juu ya hili.
Sasa nitafanyaje? Bosi ndo mkubwa bwana, mkubwa hajalala.
Najua unaweza nilipuuzia hili swala, lakini simaanishi hivyo. Lazima nani anapiga sasa? Naona Steve anapiga.
Steve anapiga?
Yeah.
Okay, basi pokea, afu tufahamu unaongea nini.
Yes, hello? Ya, ni kweli. Sijapata muda. Nilikuwa na mambo mengi sana nafanya. Najua. Ila sasa nikuombe kitu. Sasa hivi mimi najiandaa kwenda kazini. Ngoja nikifika kule niweke mambo yangu sawa. Alafu nitakupigia nikwambie wapi tukutane. Haina shida, nitajitahidi kadri uwezo wangu leo tuweze kuonana.
Kama laki. Hivi unajisikia vizuri jinsi unavyoongea?
Karisi, nadhani sasa ni wakati mwafaka wa mimi kuweza kufanya hicho ambacho unachokihitaji wewe. Naamini Steve hajui chochote kuhusiana na hili swala, kama shemeji yako tayari ashaniambia. Na siku zote adui yako usimuoneshe akajua kama unamfuatilia. Acha nikutane na Steve leo.
Kaka. Sikiliza. Steve unaongea naye nini? Mnakaa chini mnajadili kipi? Unajua kaka, kuna vitu vingine inabidi utumie akili. Lazima utumie upembuzi yakinifu. Ushapewa details zote, taarifa zote unazo kwamba bwana sikiliza, mimi huyu mtu anataka mapenzi. Kaka, huyu ni mkeo. Umemuoa kwa ndoa. Ndugu na jamaa wamekuja kwenye sherehe yako, wamekula wali. Leo mtu anakuambia mume wangu kipenzi, kuna mtu anataka mahusiano, wewe bado unaongea naye, unamwambia okay, nitakuja tutahusiana. Mnaongea nini? Sasa ni moja tu kumwambia wewe Steve, sikiliza. Mimi sitaki mahusiano na wewe, sitaki mahusiano na wewe. Nyumbani kwangu marufuku usikanyage. Imeisha hiyo. Sasa unaanza kukaa tu eti sijui tutaongea, tunaongea nini? Ah, unazingua bwana.
Karisi, sio kwamba simwamini shemeji yako alichokizungumza, lakini nimekuambia swala linahitaji muda, linahitaji maamuzi ya kiutu uzima na sio kurupuka kama hivyo unavyohitaji wewe. Hebu nisikilize mdogo wangu. Nafikiri Steve alinipigia simu kuhitaji kuonana na mimi, lakini mimi sijapata nafasi ya kuweza kuzungumza naye, ila leo inanibidi nikutane naye, na naamini leo ndio mwisho wa hili swala. Nitafanya maamuzi ambayo naamini hata wewe utaridhika nayo. Kwa hiyo na wasiwasi juu ya hili.
Okay. Nikutakie kazi njema.
Ubaki salama pia.
Kumbe mapenzi hayana mwenyewe, naipenda sio.
Haki ya Mungu ni kubwa sio ndevu.
Kumbe mapenzi hayana mwenyewe,
Yaani swali kama hili hapo kumwambia mtu kwamba sitaki uje nyumbani kwangu, sitaki masuala na wewe. Bado mtu anakupigia simu eti nitapanga muda nje kuonana na wewe. Ah. Nataka kuharibu tu mchezo sasa hivi.
yanaumiza mapenzi, yamenifika mwenzenu, sidhani nayempenda najua, si ulaumu moyo kukupenda, lakini penzi mbona denja, siwezi ruhusu ukaenda, nihurumie. Shemeji yangu amenipenda, jamani, shemeji yangu.
Karis.
Naam.
Njoo.
Mambo vipi?
Poa vipi?
Safi. Niambie.
Nimekuona tangu kule kwa mbali, nikasema sio Karis yule, ngoja nimsubiri hapa. Ulikuwa unaelekea wapi?
Ah, naelekea dukani. Naenda kununua vocha, maana simu yangu imeisha dakika kabisa.
Oh, ndo dukani.
Kwa hiyo sasa hivi hadi nikiwa mbali ushaikarimu mwondoko.
Karisi, hata uwe kule mimi nakuona na nakujua. Basi samahani Karisi.
Bila samahani.
Nimekusimamisha, najua ulikuwa unaenda zako na safari zako. Samahani. Karisi, sema kweli nimetokea kukuelewa. Tangu mara kwanza ulipokuja pale kwa kaka yako, nimekutokea kukuelewa kwa kweli.
Shadia, hebu nyosha maelezo. Umenielewa kivipi? Maana naona kama unanichanganya.
Karisi, sasa hapo uelewi nini? Karisi, mimi nakupenda bwana. Please, nakupenda sana.
Subiri kwanza bwana. Shadia. Hivi unafikiri ni rahisi kama unafikiria wewe? Kwani nikwambie kitu ambacho ulikuwa hujui. Mimi kuwa na wewe ni ngumu. Wewe ni mke wa mtu. Na kibaya zaidi, mumeo unamfahamu fika fika. Na sio hivyo tu, amenikanya kuwa na wewe zaidi ya mara moja. Na hayo yote wewe ulikuwepo. Kanipa misemo ya kila aina. Kaniambia mke wa mtu ni sumu. Lakini pia hakuishia hapo. Kaniambia ukila vya umbwa basi ujue una mbio. Shadia, mimi sina mbio mamangu. Lakini pili, kama ulikuwa hujui, nimekuja hapa mjini na malengo mengi sana. Hivyo lazima niyatimize. Kwa nikwambie kitu kimoja ambacho ulikuwa hujui. Achana mazoea na mimi. Kuanzia leo sitaki kusimama na wewe popote, hata salamu yako usinisalimie. Sasa ukiendelea na upuuzi wako ambao unataka kufanya, ndio kuja kutenda, utakuja kuamini macho yako. Wewe mshenzi ni.
Kwani mke wa mtu haruhusiwi kupenda? Au mke wa mtu haruhusiwi kupendwa? Mimi nielewe basi Karisi, mimi nakupenda bana. Mimi mume wangu ndani yenyewe tunaishi kama maboya tu. Kwa ningekuwa na wewe nahisi ningeenjoy. Please nisaidie, Karisi, nakupenda.
Kumbe mapenzi hayana mwenyewe, unayempenda sio. Kumbe mapenzi hayana mwenyewe, kila mtu anaumizwa.
Jirani, nahisi ni mara yangu ya kwanza kuingia humu ndani, lakini pia kila jambo huja kwa sababu. Hivyo basi sababu hiyo ndio iliyopelekea mpaka muda huu nikiwepo humu ndani mwako. Waswahili wanasema siku zote mchuma janga hula na wakwao. Hiyo sio sababu iliyonileta mpaka huku. Nimekuja kuambia kwamba Karisi mdogo wako mkanye asitembee na mke wangu.
Jirani, mbona nichanganya? Hilo swali linawezekanaje? Mbona mimi sijawahi kumshuhudia hata siku moja akiongea na mke wako? Hizo taarifa umezipata wapi?
Najua huwezi jua kwa sababu wewe ni kitu ambacho kigeni. Naweza kukuambia kwa sababu anajua ni magendo. Nimemkanya mara kadhaa. Mara ya kwanza nilizipata mtaani, nikaona ni skendo tu kwamba za maisha, lakini nilipeleleza kwa kina na nilimfuata. Alikataa. Mara ya pili tena nikamfuata, akanithibitishia kwamba hatoendelea na mazoea na mke wangu. Lakini pia imekuwa ni kama vile mwendelezo hii tabia. Siku zinavyozidi kwenda ndo kwanza naona kama vile ndo sasa kama vile mimi nimekuwa mchepuko naye amekuwa ndo mpenzi au mmiliki halali wa Shadia, yani mume wa Shadia. Nimekuja kueleza hicho kitu, ikitokea lolote Sitaki tufike huko. Na itapofikia kwamba wewe umeshindwa kumkanya au umemkanya imeshindikana, itanibidi mimi nichukue maamuzi magumu ambayo sitoangalia pande zote mbili. Hiyo maamuzi yao magumu yataniumiza mimi au yeye au nyinyi jumla kifamilia. Napenda ukae naye chini na kumwambia kabisa achane na mke wangu, na akiendelea hivyo basi tutagawana majengo ya serikali. Haijalishi mtu ataenda wapi, lakini cha zaidi ni kusihi tu, kuna kuelekea ni kubaya zaidi. Ni hivyo tu.
Kumbe mapenzi hayana mwenyewe, unayempenda sio. Kumbe mapenzi hayana mwenyewe, kila mtu anaumizwa. Mapenzi, mapenzi yanaumiza, mapenzi yamenifika mwenzenu, sidhani nayempenda najua,
Huyu Karisi vipi? Hao ndio yale mahusiano ambayo niliambiwa kuwa Karisi anayo.
si ulaumu moyo
Lakini hili swala inabidi nilifanyia uchunguzi haraka iwezekanavyo kabla mdogo wangu hajawa matatizoni.
No. Na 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 na. Naona mazinzo nilijua ni ndoto mwenzenu amenikuta mazinzo.
Shem.
Nini?
Steve.
Anakupigia? Pokea.
Unahisi ataongea nini zaidi ya kuniambia nikajipeleke kikangoni?
Ah, wewe sikia. Pokea tumsikize anaongea nini. Pokea, wewe niamini mimi, pokea. You can speak.
Halo,
Mambo.
haina haja ya salamu. Nisikize mwanamke, siku nilizokupatia zimefika mwisho. Naomba nipe location. Leo tunaenda gesti gani?
Steve, hebu kuwa muelewa basi. Hebu acha kumtesa shemeji yangu kifikra na kihisia, sawa?
Hebu nisikilize wewe choko. Wewe mtoto wa juzi tu hapo umekuja hapo unaanza kubwata, wewe umetoka kwenu Mbwinda hapo hapo unakuja kuzungumza nini? Nisikilize kwa makini. Siongee na umbwa, naongea na mwenye umbwa. Alafu mwambie huyo akae tayari, maana bomu inaenda kulipuka.
Choko mwenyewe shambani. Hapo sikiliza.
Shemgo, sasa ndo umefanya nini?
Sasa kwani hasa hapa mimi ningefanyaje hapa?
Ungeniacha basi hata niongee naye tu mwenyewe nimalize. Sasa ndo umeenda kutibua kabisa.
Unaongea nini naye nini huyu mshamba huyu mpumbavu huyu hana akili unaongea naye nini? Sasa sikiliza. Cool down, sawa? Wewe na shida. Mimi hapa nitaongea na bro. Sikize. Nitaongea na kaka.
Unataka kumwambia nini Malaki?
Mimi naamini Malaki ananielewa sana. Sasa nikaongea naye jambo, tukajenga na kakaa hivi. Kwa hiyo mimi nitampangilia Malaki na nakuhakikishia Malaki hawezi kumsikiza tena Steve. Kwa jinsi tutakavyompangilia, hawezi kusikiza tena upuuzi. Niamini mimi.
Lakini Shem, mimi sitamani kabisa ndoa yangu kuvunjika sasa hivi. Naomba tuwe makini sana na Steve, yaani tuwe makini.
Achana na mshamba huyo, akapumzike.
Subiri, kwa nataka kuniambia naona wivu.
Ukiachika mimi sinaoa.
Kumbe nawe uvumi lakini umo.
Kumbe mapenzi hayana mwenyewe, unayempenda sio.
Usiwaze. Sawa mamangu? Ah, poa.
Kumbe mapenzi hayana mwenyewe, kila mtu anaumizwa.
Ni mtu anajitawala kama kwake yani.
Mapenzi, mapenzi yanaumiza, mapenzi yamenifika mwenzenu, sidhani nayempenda najua, si ulaumu moyo,
Twende guest gani? Umemuoa?
Mimi nafikiri ni jambo muhimu sana, kwa sababu ukiangalia siku zinazidi kwenda,
lakini penzi mbona
Bado tunasubiria majibu kutoka kule kazini. Unaona? Kwa hiyo kama umesema kesho una nafasi, basi mimi ningependa siku yote ambayo utaona labda una nafasi uniambie ili tuweze kuondoka katika Kariakoo.
Unajua biashara haikuwa kabisa ndoto yangu.
Kumbe mapenzi hayana mwenyewe, unayempenda sio. Kumbe mapenzi hayana mwenyewe, kila mtu anaumizwa.